Hali gani mtazamaji wa Taarifa.com, hii leo kwa mara nyingine tena tukiwa ndani ya Love Point ambapo tutaenda kuzungumzia swala la mahusiano, na hichi kikubwa zaidi ambacho tutaenda kukiangalia ni hususan katika swala la ndoa, mapenzi, mahusiano na kila kitu. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu hapa bibi Ziana Bakari ambaye atakuja kufafanulia zaidi.
Ziana Bakari.
Lakini mada ambayo iliyopo mezani hii leo ni kwamba je, kumsaidia mkeo mfano kuosha vyombo, kudeki na pia hata kumfulia nguo zake zile zote. Haumwi lakini yuko vizuri, tumeamua tu yeye ana chati lakini unaendelea kumsaidia. Je, ni upendo au umetawaliwa? Hii kwako imekaa vipi?
Mimi kwa upande wangu mimi naona upendo, kwa sababu unajua kwenye mahusiano upendo ndo kila kitu, na especially kwenye upendo ni kuna kujaliana, kusaidiana. Mimi naona upande kwenye upendo it's all about kusaidiana, na unaweza ukajua kwamba kwenye kusaidiana unakuta ile kuna kuosha vyombo, kufua. Mimi sioni kwamba ni ajabu kwamba kumsaidia mpenzi wako au mwenza wako ni kama nani kukosea upendo, lakini it's all about kusaidiana.
Ah, wapi? Mimi kwangu hiyo hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika swala zima ambalo unaweza ukatafakari kwa jamii yetu ya Kiafrika, mwanaume kumkuta akiwa anaosha vyombo halafu wewe una chati, hiyo ni dharau kubwa sana kwetu sisi. Kwa nikwambie kitu kimoja, kwa nini? Yaani mimi hii leo nitoke zangu kazini nikutafutie bibie mashallah, na kutafutia kila kukicha, lakini hii leo tena unajua kuniambia kwamba niweze kuosha vyombo, kukufulia na niweze kudeki, ina maana kwani wewe unakuwa na kazi gani? Mwanaume wa kweli ni kuhakikisha kwamba mpenzi wake aliye naye au mkewe ambaye anakuwa naye ni lazima aweze kumpa haki zake za msingi. Na haki zake za msingi ni zipi hasa? Ni kuonesha upendo, lakini kuonesha upendo sio kwamba lazima niweze kudeki bana. Umeelewa? Hiyo kitu ambacho unakuwa tayari umeshatawaliwa. Yaani ukishaanza kuona hizo ishara, umeshaanza kutawaliwa. Sasa mimi nitakusaidia vipi? Mimi nitakusaidia kwa swala la fedha. Swala la fedha mimi hilo halina ubishi, lazima niweze kukupatia na niweze kufurahi wewe mwenyewe na wewe utaweza kuenjoy. Sasa fikiria wewe unasema kwamba naweza kusaidia. Kuna siku utaniambia sasa baby, nipelekee maji bafuni. Hayo ndo mahaba jamani? Hapana.
Ya, unakuta labda kuna muda mwingine unakuta mpenzi wako anaumwa, mke wako anaumwa. Kwa mwanaume unakuwa mwepesi wa kumsaidia, na upendo ndo unaanzisha hapo hapo. Kitendo cha kumsaidia mke wako ndo anaweza akaona kwamba anajaliwa. Binafsi mimi napenda kusaidiwa. Maana unakuta labda nimerudi kazini nimechoka, kwa lazima mume wangu au mpenzi wangu anisaidie. Na kusaidiana ndio kupo mbalimbali, kuosha vyombo, kufua, kupika na kila kitu. Hata kusaidiana kwenye mambo ya fedha na kila kitu. Kwa mimi naona upendo wa kusaidiana uko vizuri.
Hapo ninyi kama ninyi mkaweza kukubaliana kwamba lazima uweze kujua mipaka yangu ni ipi hasa ambayo itaweza kunisaidia mimi binafsi na mimi na mwenza wangu zaidi. Swala la pili ni kwamba utaweza kuonekana kama umeweza kutawaliwa, kwamba unaonekana kama bwege bwege fulani hivi, yani ambaye uelewi kwamba yani chanzo kipi ambacho kinaweza kusababisha kuwa hivi. Ndio unaweza kumpenda, lakini kwamba nikwambie kitu kimoja, ishara ya upendo kubwa zaidi ni kwamba mwanaume atakuwa na wivu na wewe. Sasa mwanaume akishakuwa na wivu na wewe, hiyo ni moja tu kubwa kwamba baby ananipenda, anafanya kitu fulani. Unataka ufanyiwe kitu gani kwamba unaonekana unapenda? Unaweza ukamfulia, unaweza ukamnaniliu vitu, utakaa na wenzako hata saa ngapi mweze kubadilishana mawazo. Umeelewa? Kwanza wewe mimi muda wa kufulia na upata wapi? Kwa sababu lazima niweze kufind the value of money, umeelewa? Ili tuweze kuenjoy wote na tuweze kuwa pamoja. Lakini katika swala la kuweza kumsaidia mkeo inategemea ni katika sehemu ipi, ni katika situation ipi. Kama utakuwa unaumwa serious, naweza nikafanya hivyo vitu.
Upendo ni kutokana na kusaidiana vitu mbalimbali. Especially unakuta jamani, hey, serious kweli mwanamke labda hivi yuko na mimba, pregnant, afu kweli mwanamke wako anakuambia bwana nisaidie kitu fulani, niletee hata kiasi fulani au niletee baadhi ya vitu, nguo hivi na hivi, nisaidie kufua. Alafu wewe kama mwanaume kweli unaweza ukakataa, na ukiangalia yule kabeba kiumbe chako ni mama ambaye ni mjamzito, lazima utatakiwa umsaidie na kujua vitu gani vya kupaswa vya kumsaidia mwanamke wako ambaye yuko pregnant. Mimi naona pia upendo pia mwingine unaweza ukaingia kwenye kusaidiana, unakuta baadhi labda hauwezi ukalala ukashinda siku nzima bila kula. Haya, mfano kwamba mke wako anahitaji kiasi cha pesa nini anue chakula. Haya, unakuta kwamba hana hela wakati huo, wewe una pesa, utashindwa kumsaidia mke wako? Hilo mimi naona kwamba kama usipomsaidia, huo sio upendo. Kwenye upendo ni kusaidiana wa kila aina. Hatujasema kwamba kusaidiana kwenye pesa na nini, kusaidiana kila aina, huo ndio upendo, na upendo wa dhati unajengwa kwa ajili ya kusaidiana.
Lakini kama utakuwa na akili yako timamu na una afya nzuri kabisa ya kimwili, siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu we upo. Umeelewa? We upo. Hata kama angekuwepo dada wa kazi ambaye anaweza kusaidia zile kazi, basi hata wewe kuna wakati unatakiwa uweze kuvifanya. Na hivi vikubwa ambavyo ndio vinasababisha mwanaume aweze kupunguza upendo wake. Yaani leo hii mimi naweza nikakufua. Sasa bora hata nguo zangu nafua waza kwako, nafua za kwangu, za watoto sijui. Basi nikishafanya vile utajua sana nyinyi mara nyingi sana mnakuwa huko unaona kama mume wangu mbona mimi nimemshika, utakuta kwamba tayari mtaani washaanza kuzungumza. Okay, kwamba hata mtaani wakizungumza hayawahusu, lakini kwamba bila jamii sisi hatuwezi kuwa nao pamoja. Jamii ndio kila kitu. Waweze kuona kwamba raha ya mwanaume sio kuja kufulia tu, raha ya mwanaume pesa, akupatie kile ambacho unaweza kuhitaji wewe mwenyewe binafsi. Kwangu mimi naona nitakuwa nimeweza kutawaliwa kifikra mpaka kimwili. Sasa hii ni hatari sana kwa afya yako. Kubwa zaidi, mpende unayempenda. Lakini swala la kufua siku deki na kuweza kuosha vyombo, hiyo kazi nyingine. Ndio maana nikakuoa, ndio maana nakupenda, ndio maana ukaacha wazazi wako na kunifuata mie.
Ya, tumerudi tena, mimi ni Ziana Bakari. Je, kumsaidia mkeo kama kufua, kuosha vyombo, wewe kwako ni upendo?
Yep.
Kivipi?
Kivipi? Kusaidiana. Wakristo wanasema mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Yani unavyomaanisha mwili mmoja, yani mnasaidiana kazi.
Kwa ina maana
Sio kila jukumu unamwachia mwanamke, hapana. Hiyo inakuwa ni udikteta.
kwa jinsi kitendo cha kusaidiana ni upendo.
Ni upendo.
Mimi naona hata sio kumtawala, ila ni upendo. Na upendo unakuja kwa ajili gani? Kwa mfano, mimi nipo nyumbani, si ndio? Labda nipo nyumbani. Mume katoka kazini, si ndio? Kanikuta pale mimi nimeshachoka na kazi za majukumu ya watoto nyumbani nini, si ndio? Kuna kazi za kufanya. Mume anapotoka kazini, najua jukumu langu kama mwanamke, si ndio? Natakiwa nimpe maji labda akaoge, nipate kumtengea chakula nini kama vitu kama hivyo, si ndio? Lakini sasa iwapo mimi nishachoka na majukumu ya watoto nyumbani, ni kazi ni kusaidiana. Anaweza hata akachukua ndo akaenda akaoga.
Na hivyo unavyosema kwamba kusaidiana kama hivyo kuosha vyombo, unaweza ukaosha
Siwezi nikaosha kwa sababu kunakuwa na mipaka ya kumsaidia.
mipaka
Mipaka ipi? Siwezi kuosha vyombo, siwezi kudeki. Nitamsaidia vitu vingine.
kama vipi?
Kama vipi? Kwenda sokoni, kumsaidia pale kupika.
Ikatokea mfano mkono unamuuma, akakwambia bwana nisaidie maji nipekee bafuni, utafanya hivyo?
Mkono na nafanya, yeye anafanya.
Kumwogesha?
Kumwogesha, namwogesha. Si mke wangu, namwogesha.
Kwa hiyo kama ni msichana tu girlfriend hauwezi.
Hapana. Siwezi.
Kwa hiyo lazima awe mchafu.
Sio mtu wangu, yani siwezi mimi kukubaliana naye. Hilo swala nitafanya swala kwa mke wangu mimi.
Akitoka kuoga atakuta mimi nimeweka chakula mezani anakula. Ndio kazi za kusaidiana.
Akija hapa anadeki yani.
Labda mimi na kudeki unaweza kudeki kwa upendo tu. Natoa mfano, labda mimi
Majirani wanajua kwamba tayari umeshamtawala.
hapana, pengine labda mimi naumwa, si ndio? Naumwa nipo kitandani.
Hatufanyi haumu, yani uko nomo, tunachezea simu yako vile, afu baby akasema ngoja ni deki hivi. Wewe kwako vipi? Yani wewe unachukulia vipi?
Hamna, ni upendo. Sana nisaidia, si mpenzi wake au mke wake. Naweza nikasema hivyo, ni upendo.
Tunavyojua kwamba hamna mwanaume ambaye anapenda mwanamke wake au msichana wake awe na hali mbaya. Siku zote mwanaume anapenda msichana wake awe mzuri, tanashati hivi na hivi. Kwa hiyo umesema kwa upande wa kumsaidia unaweza kumsaidia vitu vingi, lakini sio kuna baadhi tu.
Yaani kuna baadhi kunakuwa na mipaka ya kumsaidia. Sio vyote lazima nimsaidie. Inakuwa sio. Swala la kupendeza itakuwa fresh, nitamsaidia sana swala la kupendeza ili aonekane vizuri.
Kama vipi? Hata kama kitu kinauzwa kiasi kikubwa sana.
Nitanunua.
Kama ulivyoweza kusikia maoni ya baadhi ya wananchi ambao waliweza kupatikana katika jiji la Dodoma, Tanzania, wameweza kuyazungumza ya kwao, wengine wakisema upendo, wengine wakisema kwamba ni udikteta, kwa nini usifanye, unatakiwa muhendo, umpe kile ambacho unaweza kustahili yeye binafsi. Sasa haya yote kwa yote, mimi nakwambia asante sana kwa wewe ambaye uliweza kuitazama taarifa.com ndani ya Love Point. Ulikuwa na mimi hapa Paul D. Clark Samsoni, mtoto wa balozi, kiwa na mwenzangu hapa bibie.
Ziana Bakari.
Tukutane juma lijalo kwa ajili ya kuweza kupata yale yote yaliyojiri.